Thank you.
Asante sana. Nafikiria ndugu zangu kutoka kwa media houses tofauti tofauti, mmesikia hiyo nakala, hiyo statement ile tumetengeneza na imesomwa vizuri na delegates wetu, members wa delegation, na tutajaribu tuwezavyo tuhakikishe kwamba mnapata kila mmoja wenu nakala. Mimi yangu ni mafupi sana. Kwanza ni kuchukua nafasi hii kumshukuru naibu wa rais ndugu yetu Daktari William Samoei Ruto kuja na wazo hili la kuweza kuweka watu kutoka sehemu ya magharibi pamoja ili waweze kuzungumzia uchumi wao. Hili ni jambo lenye liko na tofauti kubwa, na sisi yetu, naibu wa rais, itakuwa maombi. Tutakuombea wewe binafsi na pia tukuombee Wakenya waweze kuunga mkono ili yale yote tumezungumzia hapa Naivasha iweze kusaidia watu wa magharibi. Watu wa magharibi wakati huu tunavyozungumza uchumi uko chini. Watu wakati huu sasa hata kupata shilingi moja imekuwa shida kubwa sana. Na hii ndio mara ya kwanza kuweka watu wa Western Region, watu wa magharibi kutoka kaunti ya Busia, kutoka kwa kaunti ya Bungoma, kutoka kwa kaunti ya Vihiga, kutoka kwa kaunti ya Kakamega ninayotoka mimi, ili kufikiria yale maneno wanaweza kufanya ili watoke kwa umaskini. Nafikiria hili ni jambo kubwa, na tumeongea maneno mengi, maneno ya ukuzaji wa miwa, tumeongea maneno ya ukuzaji wa mahindi, maneno ya kukuza mpunga, maneno ya samaki kule Budalangi, maneno ya pamba, kukuza pamba, maneno ya maziwa na pia kuleta mimea mingine ile yenye tujaweka siku nyingine kama makademia na maneno mengi. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana na tutakaa hapa hapa. Tuko na wenzangu pia wale wa hawakupata nafasi ya kusoma, lakini pengine tuwapatie tu nafasi mmoja mmoja aseme jambo moja kulingana na vile ameona, kwa sababu tumekuwa hapa siku mbili na jana tuliendelea mpaka saa 6:30 usiku. Hata saa hizi mkiona macho sijalala vizuri. Na tukaamkia mapema saa 2 kwa sababu ilikuwa ni lazima tuweze kuweka mawazo yetu pamoja ili yaweze kusaidia watu wa kutoka upande wa magharibi. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii niite mama Sophie Nato, tafadhali. Sophie, wherever you are, kuja tu. Maria, sorry, I'm mixing two names, hii muda imekuwa mfupi, hazijawajua vizuri sana. Asante sana. Ni jambo tu moja, one minute ya kuongezea yale tu yote tumezungumza na tumesoma katika hilo nakala.
Asante, members of our Fourth Estate.